Kuna vijana wengi sana ni wavuta bangi, lakini vijana hao wamekuwa ni tishio, hata mchana wanakatana mapanga. Na pia hapo juu yetu kuna mlima ndipo wanapovutia bangi, na wenyekiti wetu ambaye ni Yohana Mnono Mnono analijua hilo kwamba vijana wanavuta bangi, na pia kule Mabatini kupigwa mchana, kukatwa mapanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kero.
Unalala ndani, yani roho iko juu juu. Panya akipita unafikiri labda ni wezi wamekuja, unaamka unasisimuka, yani labda umekuja kuibiwa. Aya, juzi tu hapa kuna simu imeibiwa. Kuna mtu ameiba simu na anajulikana na mwenyekiti anamjua, lakini hakuna hatua yoyote ambayo mwenyekiti amechukua kama kiongozi.
Mwenyekiti yupi huyu?
Mwenyekiti wa Mabatini
Yupi?
anaitwa Segeja.
Lakini wazazi wa wahalifu huwezi kuwafahamu bila wenyeviti wa mitaa kukutajia na wajumbe wao. Wanafahamu hali halisi tunao mtaani, lakini akikamatwa mzawa tayari viongozi wa serikali wa kwanza wa OCS, huyo ni kijana wangu, mwachie.
Lakini wenyeviti wa serikali za mitaa, sisi jeshi la polisi tunatarajia wafanye nini katika kuzuia uhalifu? Mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio mlinzi wa amani wa kwanza katika mtaa wake, katika kijiji chake, katika kitongoji, katika vitongoji vyake vyote, kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa salama. Kati ya shughuli zake zote alizo nazo, shughuli yake ya kwanza ni kuweka hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wake. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye afanyi hayo, afanyi hilo la kwanza, jukumu lake la kwanza, kwa lugha nyingine, hiyo kazi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa anakuwa haitendei haki.